Mafunzo haya ni mafunzo yaliyoko kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni za uchaguzi mkuu wa nchi, kwamba ni lazima kuwa na uboreshaji wa daftari la wapiga kura pindi tunapoelekea kwenye kipindi kile cha uchaguzi au mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi ni lazima kutoa mafunzo kwa waandikishaji na watu ambao watakuwa wanawasaidia watu ambao wanataka kuangalia majina yao kwenye daftari la kupiga kura, kama majina yangu yapo, ama mtu amehama kutoka Dar es Salaam kuja Arusha mjini anataka kuhamisha taarifa zake. Sasa ndio wakati huu wa kufanya hilo zoezi ili asikose ile haki yake ya kikatiba. Kwa hivyo zoezi hili litafanywa kwa siku tatu kuanzia kesho, kesho kutwa na hiyo siku inayofuata. Kwa hivyo ni wajibu wa sisi kama serikali na kushirikiana na Tume ya Uchaguzi kutoa mafunzo haya ya watu ambao watakuwa wanawasaidia watu ambao wanakuja kuboresha taarifa zao au kuhamisha taarifa zao ama kufuta taarifa zao, ili tukana kwamba zoezi la upigaji kura liwe na watu wengi wajitokeze, ili tuweze kupata legitimacy ya viongozi ambao tunawachagua kwenye chaguzi zinazofuata, hasa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Msena Bina, ni afisa mwandikishaji msaidizi wa jimbo la Arusha. Nipende kuambia wananchi wetu wa Arusha kwamba tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu, na kama mnavyokumbuka ndugu waandishi wa habari, ni kwamba muda wa miezi michache iliyopita tulikuwa tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, na tulipofanya uchaguzi ule kulikuwa na sintofahamu juu ya vitambulisho. Wananchi walikuwa wakihoji kwamba wameandikishwa vitambulisho, je, mbona tena tunarudia kuandikishwa? Sasa vile vitambulisho ambavyo walikuwa na vihoji ndo muda wake sasa, kwamba vile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao tutakuwa tunamchagua mheshimiwa mbunge, tunamchagua diwani, tunamchagua na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kwa yule ambaye sasa hana kitambulisho aje kwa ajili ya maboresho ya mwisho. Yule ambaye amehamia alafu taarifa zake hazipo Arusha aje sasa arekebishiwe taarifa zake, na yule ambaye amehama mtaa kwenda kata nyingine maboresho hayo yanafanyika. Kwa hiyo ni waase wananchi wa Tanzania wenzangu, wakazi wa jiji la Arusha, tujitahidi kujitokeza katika siku hizi ambazo zimetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tuweze kujitokeza na kujiandikisha. Lakini tuko kwenye janga kubwa la corona kwa sasa. Kwa hiyo tume imejipanga kuhakikisha kwamba kila atakaye kuja kwenye kupata huduma hii atapewa nafasi ya kuhakikisha kwamba anaingia akiwa salama, kwa maana kwamba zile sanitizer na kunawa mikono atanawa kabla hajaingia kituoni. Na tujitahidi kuhakikisha kwamba wakati mwingine tusije katika msongamano ambao ni wa muda fulani. Kwa mfano ikifika saa 12 au saa 10 unakuta watu wengi wanakuja muda huo, lakini muda wa asubuhi unakuta hawapo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tujitahidi ule muda wa mchana tuje kwa wakati. Wakija watu asubuhi na wengine mchana na wengine jioni, hatutakuwa na misururu mirefu.
Naitwa Titus Mwanzalila, ni afisa elimu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tupo kwenye mafunzo ambayo yanafanyika siku ya leo kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili, ikiwa ni pamoja na uwekaji wazi wa daftari hilo ambao utafanyika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19, ni siku tatu. Ni wananchi wote, ni wale ambao walijiandikisha mwaka 2015, lakini pia hata waliojiandikisha awamu ile ya kwanza. Kwa hiyo hii ni jumuishi, hata wale ambao hawakuhusika kwenye uboreshaji wa daftari awamu ya kwanza, lakini kwenye uwekaji wazi ni wananchi wote wanahusika kwa ajili ya kuboresha taarifa. Kwa hiyo tunaweka daftari wazi kwenye kila kituo ambacho mwananchi alijiandikisha, lakini pia tunaandikisha wapiga kura wapya. Kwa hiyo uwekaji wazi wa daftari la kudumu la wapiga kura wenyewe upo kwenye kila kituo, lakini uboreshaji wa daftari upo kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo kila kata kuna kituo kimoja ambapo wananchi wataenda kuboresha taarifa zao na kujiandikisha. Lakini kwa ajili ya kuondoa misongamano wa watu kwenda kwenye vituo kuboresha taarifa, kuna njia zingine ambazo wananchi watazitumia, ikiwa ni pamoja na kutumia simu. Kwa mfano, anaweza akahakiki taarifa zake kwa kutumia simu yake ya mkononi Kuna namba ambazo tunazitumia, kwa mfano unaweza ukabonyeza nyota 152 nyota 00 reli, alafu hiyo ni kwa njia ya message, itakuja message, utaenda kwenye namba 9, namba 9 itakuja kwenye uhakiki. Kwa hiyo ukibonyeza namba 9 itakuja kwamba inakuonyesha kwamba uingize namba ya kadi. Sasa utaingiza namba za kadi kwa kubonyeza, unaiacha herufi T, then unaingiza zile namba. Ukiingiza tu zile namba, then utakuta taarifa zako zinakuja, unakuwa umeshahakiki. Au unaweza ukatumia hata website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz. Kwa hiyo unakuta taarifa zako zitakuja. Sasa pale ukishaingiza hivyo utakuta kuna sehemu inakuja ya uhakiki. Sasa sehemu ya uhakiki ukishabonyeza kile kitufe utakuta inaonyesha ingiza namba ya kadi. Kwa hiyo uwe na kadi yako tayari, basi utaingiza zile, utaanza na T na unaingiza kila kitu. Utakuta kuna dash, kuna namba dash, unaingiza kama zilivyo, basi uhakiki wako utakuja kwa haraka sana. Kwa hiyo watumie hiyo mifumo ambayo tayari iko on, na tangia tumeanza ili zoezi, yani kwa maana ya kutoa mafunzo, hii mifumo tayari inafanya kazi. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakaepuka kwenda kwenye vituo ili kupunguza msongamano kwa ajili ya matatizo haya ugonjwa wa hii COVID-19, basi watumie hii mifumo mingine ambayo tume imeiandaa kwa ajili ya watu kuweza kuhakiki taarifa zao.
Mimi naitwa Mary Lawrence Sirikwa, ni afisa mwandikishaji msaidizi ngazi ya kata Sokoni Wani. Mafunzo haya yanatusaidia kuweza kuwasimamia waandishi wasaidizi pamoja na BVR operator kit katika kuwaelekeza na kuwasimamia kikamilifu katika zoezi hili zima la uandikishaji. Pia katika swala zima la corona tunajua tuna hii changamoto, litatusaidia pia kuwaelekeza wale wananchi waweze kukaa mita 1.5, umbali wa mita 1.5 ili kuepukana na msongamano.
Mimi naitwa Joakim Kisarika, afisa msimamizi msaidizi kata ya Sakina. Mafunzo tunayopata siku ya leo yanatusaidia sisi kuwasimamia na kuhakikisha yale ambayo yote tuliyoelekezwa yanatendeka kwa wakati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.